Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linapenda kutoa taarifa ya kifo kilichohusisha watu watano wa familia moja kilichotokea huko wilaya ya Chunya mkoa wa Mbeya. Ni kwamba mnamo tarehe 29 mwezi wa 12 mwaka 2024 majira ya saa 8:30 za usiku huko kitongoji cha Mkange kilichopo kijiji cha Isangawana kata ya Matwiga tarafa ya Kipembawe wilaya ya Chunya, watu watano wa familia moja ya mtu mmoja anaitwa Masinganya Scania miaka 39 ambaye ni mfugaji na mkazi wa kijiji wa kitongoji cha Mkangi walifariki dunia baada ya kupigwa radi kwenye kambi ya kuchungia ng'ombe wakati wakiwa wamelala. Waliofariki katika tukio hilo ni Balaa Scania miaka 28, Kulwa Luweja miaka 17, Masele Masanganya miaka 16, Hema Tati miaka 10 na Manangu Gwisu miaka 18. Wote ni wakazi wa kijiji cha Mkangi. Aidha, katika tukio hilo watu wengine watano walijeruhiwa ambao ni Gulu Scania miaka 30, Manyenge Masanganya miaka 13, Seni Solo miaka 13, Paskari Kalezi miaka 16 na Huzuni Kalezi miaka 19. Wote hawa ni wakazi wa kijiji cha Mkangi. Chanzo cha tukio hili ni mvua kubwa iliyokuwa ikinyesha ikiwa imeambatana na upepo pamoja na radi, hivyo kusababisha vifo vya watu watano na wengine watano kujeruhiwa. Hawa watano wamekimbizwa katika zahanati ya Isangawana iliyoko katika kijiji hicho cha Isangawana na wamepatiwa matibabu, hali zao zinaendelea vizuri na wameruhusiwa kwenda nyumbani. Miili ya hawa walio fariki imehifadhiwa katika kituo cha afya kwa ajili ya uchunguzi na baada ya hapo itakabidhiwa kwa ndugu kwa ajili ya mazishi. Lakini pia Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linamshikilia mtu mmoja anaitwa Anna Mwakilima miaka 24, mkazi wa Mbuyuni wilayani Mbarali kwa tuhuma za wizi wa mtoto mwenye umri wa miezi 2.5 aitwaye Juliana Kiwero. Awali Disemba 22 mwaka huu, Anet Mgaya miaka 20, mkazi wa kijiji cha Mwakanganya wilayani Mbarali aliibiwa mtoto wake aitwaye Juliana Kiwero mwenye umri wa miezi 2.5 na aliibiwa na mwanamke ambaye alimfahamu kwa sura tu, kwani siku moja kabla ya tukio hilo, yaani Disemba 21 mwaka huu majira ya saa 10 za jioni, mtuhumiwa alifika nyumbani kwa Anet Mgaya, huyu mwenye mtoto mchanga, na kuomba hifadhi ya kulala siku moja kwa madai kuwa ametokea jijini Mbeya na yuko Ubaruku Mbarali kwa ajili ya biashara ya kuuza vitenge. Siku iliyofuata, yaani Disemba 22 majira ya saa 1 asubuhi, huyu Anet Mgaya aliamka asubuhi na kumwaga huyu mgeni wake na kwamba anakwenda kununua vitafunio kwa ajili ya kuja kupata chai ya asubuhi, na ndipo alipomwacha huyu mtuhumiwa akiwa na hao watoto wawili wa kwake huyo mama, na aliporudi hakumkuta mtuhumiwa wala watoto wake. Ufuatiliaji ulifanyika na kufanikiwa kumpata mtoto mmoja aitwaye Grace Petro mwenye umri wa miaka 7. Huyu ni mwanafunzi wa darasa la awali katika shule ya msingi ya Charles Hope iliyopo Mwakanganya, ambaye ni mdogo wake Anet Mgaya, ambaye alikutwa ametelekezwa jirani na chuo cha ufundi wilaya ya Mbarali.